Tushirikiane, tuungane, hatumtaki Rais Samia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Kila wakati guys, mkiwa mnajua mashujaa watabaki kuwa mashujaa.
Ndugu zetu wametekwa sana, ndugu zetu wameuawa sana, na mpaka sasa wengine hawana familia. Watu wamekimbia majumbani kwao, wanaishi kama digidigi. Baada ya kuona hilo, Watanzania kwa pamoja tukaona tushirikiane, tuungane, hatumtaki Rais Samia.
Vijana sasa hivi wanaanza kukataa na kuanza kujionyesha kweli tumechoka na hii serikali ya sasa hivi. Hii awamu ya sita tunaichoka, na sasa wanasema wanataka mabadiliko. Sio kama hawamtaki Samia. Ukiangalia vijana wengi wanavyosema, wanasema sio kama tunamchukia Samia, yaani tunachukia hiki chama kizima. Hebu kilete mabadiliko, kuje vyama vingine, tuangalie kutakuwa na mabadiliko gani? Kwa sababu gani tunaongozwa na chama kimoja miaka nenda miaka rudi? Nani katuandikia kuwa hiki chama tu ndo kituongoze? So unaweza ukajua hapo ndipo panapokuaga na utata. Na CCM wakianza kusikia kuwa kuna mabadiliko tunataka, hilo neno ndio linawauma sana. CCM mtakuwa marafiki kipindi unasifia CCM, lakini ukifungua mdomo na kusema bwana, hapana, mimi nataka mabadiliko, ndipo hapo CCM nao wanakuwa ni wakali kushinda hata Simba. Yaani wanaonyesha ukali wa kila aina ili wajue wamekudhuru jinsi yoyote wanavyoweza kukudhuru, ili wakudhuru wakunyamazishe. Lakini vijana wanasema bana, sisi hatutaki kujua, wakitupiga, wakituua, wakitufunga, wakifanya vyovyote, si tunasimama kwa kudai hatutaki CCM, na sana sana hatutaki chama kizima na viongozi wao. Lakini unaona sasa hivi jeshi lilivyomwagwa ndani ya nchi, utasema hii nchi leo ina vita kubwa sana, inataka kushambuliwa juu na chini, wakati hamna mtu yoyote alikuwa na bunduki au risasi au silaha yoyote, au ni wananchi wa kawaida ambao wamekuja pale. Sasa wao katika akili yao washafikiria na washajua hatuwezi kuwanyamazisha hao vijana kivingine, lazima tuwakabili hivi na tuwawekee nguvu ili wasipate nafasi ya kupumua. Yaani wananyima pumzi vijana ya kuongea kwa kusema kwa uhuru, bana, hatutaki chama fulani, chama fulani hatukitaki, lazima kiondoke. Sasa mambo kama hayo ndio yanayoleta shida ndani ya nchi, vijana mpaka anashindwa kujua tutafanya nini. Lakini mi nataka kusema kitu kimoja kwa serikali yangu, hebu sikilizeni vijana wanavyotaka maridhiano. Hebu rais, ongea na vyama vyako ulivyoviunda hivyo, hebu wakae na vijana waongee nao, mbona vijana wataelewa. Mimi kila wakati narudia ile neno, hebu kaeni na vijana, mbona wataelewa. Hawa ni watoto wenu, watawasikiza, watawatii. Lakini mkianza kutumia mabavu na kupiga na kuwafunga, ndipo vijana nao wanakasirika, wanaona hapa hamna nafasi nyingine tunaweza tukafanya, licha ya na sisi kuonyesha tunaweza kiasi gani. Sasa hapo inakuwa sasa inakutana mabeberu wawili, mnataka kila mtu ajionyeshe nitafanya hivi na huyu anasema nitafanya hivi, ndipo mnakuwa mnapoteza mwelekeo. Vijana wanapoteza mwelekeo na serikali inapoteza mwelekeo, lakini hivyo sio vizuri. Na nashukuru sana naona jeshi linavyofanya kazi yake na naona vijana pia wanavyojitokeza. Bwana, nasema bwana, amani ndio kila kitu. Nashukuru sana. See next video guys.